Ijumaa tarehe 26 mwezi wa 10 2018, kukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania, kuliko sheheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Habari Leo likipambwa na habari kubwa inayosema Tanzania ya paa FIFA. Ni baada ya Taifa Stars kupata ushindi katika michuano yake ya kufuzu michuano ya CAF na kuweza kupanda katika nafasi ya kutoka nafasi ya 140 hadi 136. Na habari nyingine katika gazeti nasema tuna kikosi bora, asema kocha Patrick Aussems wa Simba Sports Club. Mtibwa Sugar yafa Shinyanga. Na habari nyingine katika gazeti nasema Wema akili kosa aomba radhi, habari kamili katika ukurasa wa 21. Na habari nyingine nasema naisubiri Yanga kwa hamu, asema Matola. Habari kamili katika ukurasa wa 23 ndani ya gazeti la Habari Leo. Na gazeti jingine, gazeti Mtanzania lenyewe likipambwa na habari kubwa nasema Taifa Stars kuipigia kambi Lesotho Afrika Kusini. Na habari nyingine katika gazeti nasema Mbelgiji Simba akubali kazi ya Salamba, habari kamili katika ukurasa wa 22. Na habari nyingine katika gazeti nasema Mobeto kuishangaza Marekani, habari kamili katika ukurasa wa 21. Gazeti jingine, gazeti Tanzania Daima lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema Tanzania ya paa FIFA katika viwango vya soka duniani, ambapo Tanzania imeweza kupanda kutoka nafasi 140 hadi 136. Na habari nyingine katika gazeti nasema wakatamiwa hoi, Yanga yajipigia tu. Ni baada ya kuichapa KMC goli 1-0 tena jioni, goli likifungwa na Feitoto. Wema Sepetu aomba radhi. Habari kamili katika ukurasa wa 17. Na habari nyingine katika gazeti nasema Taifa Stars kujichimbia bondani siku 10. Gazeti Nipashe lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema Aussems asema mtazidi kuipenda Simba. Afunguka kiwango cha Chama kilivyonogesha ushindi wa 5-1. Baada ya kuichapa magoli 5-1 timu ya Alliance FC katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Hivyo kocha mkuu wa Simba anasema mtazidi kuipenda Simba kwa sababu itakuwa ikifunga sana, tofauti na pale wakati ligi inaanza ilikuwa ikionekana kuwa kufunga mabao imekuwa ni ngumu, japo inacheza vizuri. Habari nyingine katika gazeti nasema Taifa Stars kuiendea Lesotho Afrika Kusini. Stars kuiendea Lesotho Afrika ya Kusini kujiandaa na mchezo wao wa tarehe 18. Gazeti jingine, gazeti Uhuru kwa Daima lenyewe likipamba na habari kubwa nasema shilingi milioni 350 zatengwa kuiangamiza Lesotho. Na habari nyingine katika gazeti hii nasema mgongo wa muondoa jibu. Habari kamili katika ukurasa wa 28. Na habari nyingine katika gazeti nasema Wema akili madudu yake. Stand United 2 Mtibwa Sugar 1. Ni mchezo wa ligi kuu ambapo Mtibwa iliweza kukubali kipigo cha magoli 2-1 katika uwanja wa CCM Kambarage mkoani Shinyanga. Na habari nyingine katika gazeti nasema siri kichomchomoa mtemi Simba hiki hapa. Na habari nyingine katika gazeti nasema PSG ya mbana Griezmann. Habari kamili katika ukurasa wa 29. Jennifer Lopez abwatuka. Habari kamili katika ukurasa wa 30. Mbwana Makata ajiondoa Alliance. Habari kamili katika ukurasa wa 28. Ni kocha wa Alliance ameweza kujiondoa katika timu hiyo. Hivyo sasa wakati huu timu ya Alliance haina kocha. Gazeti Mwananchi likipambwa na habari kubwa inasema Stars kutumia shilingi milioni 350 kwa Lesotho, ni katika maandalizi ya kuweza kuwaua Lesotho nyumbani kwao. Stars wakiweka kambi huko nchini Afrika ya Kusini ya takriban siku 10 hivi. Hiki ndicho kichoivuruga Alliance. Ni kipi hicho? Basi nunua gazeti lako la Mwananchi uweze kukifahamu kwa undani, ikiwa sehemu kama uchambuzi wa mchezo huo wa Simba na Alliance. Na gazeti jingine, gazeti mahususi kabisa kwa baadhi ya michezo hii, gazeti Mwanaspoti likipambwa na habari kubwa inayosema kumekucha Simba, Mbelgiji ashusha jeshi kafu. Feitoto aibeba Yanga. Feitoto aibeba Yanga kibabe. Yaanza na beki kisiki Rwanda. Na baingie katika gazeti nasema Stars yapanga mauaji Lesotho. Zahera wapeleka TP Mazembe. Amepeleka TP Mazembe kina nani? Na gazeti hili lina msimamo wa ligi kuu Tanzania bara kuanzia nafasi ya kwanza hadi nafasi ya nne, ambapo msimamo huo unaonyesha kuwa Azam FC ikiwa imecheza michezo 10 ina pointi zake 24, Yanga ikiwa na michezo yake 8.
imeweza kujikusanyia pointi 22 na Simba Sports Club ikishika nafasi ya tatu ikiwa na michezo 9 ina pointi zake 20 na Singida United inashika nafasi ya nne ikiwa michezo 10 imejikusanyia pointi zake 17. Huu ndio msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara na gazeti hili na habari nyingine katika gazeti nasema noma, mabosi wa Man United wampiga marufuku Mourinho. Kusema nini? Kubwatuka bwatuka, amepigwa marufuku. Na upande wa mwisho gazeti hili la Mwanaspoti unapambwa na habari kubwa nasema wameliwa Aubameyang alivyomfunika vibaya Sanchez na katika timu ya Arsenal. Aubameyang anaonekana kufanya mambo mazuri tofauti na alivyokuwa akiyafanya Sanchez, na hata kwa Manchester penyewe hadi sasa mambo sio. Tetesi za mastaa majuu katika ukurasa wa 7, Mourinho sasa amfukuzia Victor Moses. Gazeti Bingwa lenyewe linapambwa na habari kubwa kabisa inayosema Mbelgiji humwambii kitu kwa Chama. Aanza kupigia hesabu ligi ya mabingwa Afrika. Mbelgiji humwambii kitu kwa Chama. Aanza kupigia mahesabu ligi ya mabingwa Afrika. Huyu ndiye Mo Salah tunayemfahamu. Habari kamili katika ukurasa wa 22 na habari nyingine katika gazeti nasema matajiri Man United wamjia juu Mourinho. Du, El Clasico bila Messi, Ronaldo itakuwa ni balaa sasa hiyo. Habari kamili katika ukurasa wa 10. Fei Toto aamsha shangwe Yanga, atupia bao la usiku KMC kilala 1-0. Ni gazeti la Bingwa katika ukurasa wake wa mbele, na katika ukurasa wa mwisho wa gazeti la Bingwa na pamoja na habari kubwa nasema anajuta Malcolm ajutia maamuzi ya kujiunga na Barcelona, aikumbuka Roma. Na habari nyingine katika gazeti nasema matajiri Man United wamjia juu Mourinho. Alex Sandro kutua Manchester City. Na habari nyingine nasema KC kupigwa panga Milan. Habari kamili katika ukurasa wa 9. Habari nyingine katika gazeti nasema huyu ndiye Salah tunayemfahamu, Pochettino ashangazwa na Spurs. Hilo ni gazeti la Bingwa katika ukurasa wake wa mwisho likiwa limepambwa na habari kubwa hizo. Na gazeti jingine, gazeti Tanzanite lenyewe likipambwa na habari kubwa nasema Ajibu aomba kujiweka kando Yanga kutokana na majeraha alionayo ya mgongo. Na habari nyingine katika gazeti nasema kocha afunguka kuhusu Mkude. Kocha Masud Juma abanwa mbavu Rwanda. Timu yake imeweza kutoa sare huko Rwanda. Simba wamuoa kocha wa Alliance ni baada ya kuitandika Alliance magoli 5-1. Gazeti jingine mahususi kwa baadhi ya michezo, gazeti Championi likipambwa na habari kubwa inayosema mabao ya Okwi Chama ya Mponza Kichuya. Na habari nyingine nasema Yanga hii kaa mbali, yaishusha Simba, Fei Toto amliza Kaseja. Yanga hii kaa mbali yaishusha Simba katika nafasi ile ya pili ambayo Simba alikuwa ameshapanda, sasa ameweza kushushwa hadi nafasi ya tatu, na wakati Fei Toto akimliza Kaseja akiweza kuipandisha Yanga katika nafasi ya pili, lakini ikiwa na michezo pungufu dhidi ya Simba pamoja na Azam FC. Amonike afichua siri ajibu kutoitwa Taifa Stars. Mjisomee basi gazeti hili uweze kujua siri hiyo ni ipi. Mwinyi Zahera asema nini Chirwa naleta bonge la striker. Nimkataa Chirwa kwa sababu ya kuonekana kuwa ni mpenda maslahi kuliko kufanya kazi. Inapotokea timu imeteteleka kidogo, dajapo maslahi yake kuleta migomo. Kwa hiyo Mwinyi Zahera amemkataa mchezaji huyo kuwa hamfai kutokana na tabia yake hiyo ya kuwa anapenda kugoma goma anapokuwa maslahi hayapatikani kwa wakati. Habari nyingine katika gazeti nasema Simba Sports Club waweka rekodi ya nguvu taifa. Ni gazeti la Champion katika ukurasa wa mbele, na habari nyingine katika gazeti nasema Kitenge wa stendi asema yuko sio mtu mzuri. Alimfanya nini? Basi nunua gazeti lako hili la Championi Ijumaa uweze kujua kwa undani zaidi. Na upande wa mwisho wa gazeti la Championi pamoja na habari kubwa inasema Man United muuzeni Pogba mfulie. Na habari nyingine nasema mjengo mpya wa Mayweather ni balaa. Na habari nyingine katika gazeti nasema mbosi wa mbwatukia Mourinho, funga domo lako. Funga mdomo wako. Mabao ya Aubameyang yamdhalilisha Sanchez. Wakati mabosi Man United wakimwambia Mourinho funga mdomo wako, na maana kuongea ongea.
De Bruyne alia na uwanja mbovu. Gazeti kwa upande wa burudani, gazeti Ijumaa lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema Waziri Shonza asema nitamwadabisha Wema Sepetu, aweka rekodi kupiga picha chafu na kusambaa. Ana ugonjwa wa mabusu? Hilo ni swali kwa Wema Sepetu kuwa ana ugonjwa wa mabusu. Na habari nyingine katika gazeti nasema ripoti maalum madenti waingizwa gesti mchana, watoroka muda wa masomo, wazazi someni habari hii. Hii ni gazeti la Ijumaa. Basi wazazi wametakiwa kusoma habari hii kuweza kujua watoto wao wanachokifanya, baada ya kusoma wao wanakimbilia kwenye magesti tena mchana. Upande wa mwisho gazeti hili la Mwanaspoti la Ijumaa Spoti linapambwa na habari kubwa inasema Romelu Lukaku amshtua Jose Mourinho. Amemshtua kwa kitu gani? Basi nunua gazeti lako hili la Ijumaa uweze kufahamu kwa undani. Na habari nyingine nasema hii hapa El Clasico ya kibabe ambapo itakuwa bila ya Messi na Ronaldo. Na habari nyingine nasema Ibrahim Ajibu amewafunga mdomo. Ibrahim Ajibu amewafunga mdomo, ndio habari inayohitimisha kurasa za mbele za mwisho za magazeti kwa siku ya leo Ijumaa tarehe 26 mwezi wa 10 2018. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na magazeti kila siku asubuhi, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu.